Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anyway, inapokuwa pamekucha, basi tunaamini kuwa Mungu ni mwema, tumeweza kupata nafasi nyingine ya kumaliza yale ambayo hatujaweza kuyamaliza katika siku ya jana, basi tunamshukuru kwa hilo. Lakini katika siku hii ya leo basi tunakuja kuona kuwa Baba Levo ana ujumbe mzuri ambao unamfikia Zuchu pamoja. Zuchu aliweza kuweka mambo fulani hadharani kuhusiana na masuala ya mtoto, na hapo nyuma ilisemekana kulikuwa kuna tetesi kuwa Zuchu ni mjamzito ambaye anategemea kuzaa mtoto wa kike na mwanamuziki Diamond. So tunakuja kuona katika siku hizi za karibuni basi katika interview moja wapo ambayo walikuwa wanaifanya Wasafi FM pale, tunamwona Fundi Majumba aka Baba Levo mwenyewe aliweza kumpigia Zuchu na kumwambia kwamba kwa sasa wewe ndio umeuteka moyo wa Nasibu, lakini tunategemea kwamba tupate kwa kankoli, yani Zuchu aweze kuzaa na Nasibu kwa sababu wamedumu katika mahusiano kwa muda mrefu, japo wao walitegemea kwamba itakuwa ni miezi mitatu tu ambayo waliweza kudate au kuwa katika mahusiano, lakini kwa sasa wameweza kufika mbali na tunafahamu wawili hawa kwa sasa wao wanakimbiza kwenye show zao na mahaba ni fulu kujiachia. So tunakuja kuona kwamba Baba Levo aliweza kumpigia Zuchu na kumwambia kwamba anatamani sana aweze kuzaa na Diamond, lakini majibu ya Zuchu yalikuwa positive, lakini sio kivile. Inasemekana kuwa Zuchu bado hajajipata. Alichomjibu alimwambia inshallah kwamba Mungu akitaka basi itakuwa, lakini kikubwa ni uvumilivu. Kama mnavyomfahamu Nasibu bado hajamaliza ujana wake, na yote haya yalitokea baada ya ujio wa Tanasha. Lakini yote yote, usisahau kudrop comment yako, like nzito, na pia usisahau kusubscribe.